Historia ya Uislamu ukiuliza, Mtume alianza kukaa Maka, akapewa Qur'ani pale Maka, akapewa baadhi ya aya zilikuwa zinateremsha kidogo kidogo, soma soma, akasema mimi sijui kusoma. Mwenyezi Mungu akamwamrisha malaika akambana mbavu, akapewa aya za Mungu. Sasa kuanzia leo naitwa Israeli kwa sababu umeshindana na Mungu na wewe umempiga Mungu, umembonda kweli kweli.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Ustadhi Mwalimu Mathayo Mohamed Kimbwembwe. Tunaongea mambo mengi, lakini mambo mengi siku hizi nimekuwa napenda sana kujifunza kuhusiana na imani. Na huu ndo msingi wa imani, maswali. Kadri mtu anavyozidi kuuliza maswali ndio tunavyojua. Siku hizi nimekuwa na maswali mengi sana, hasa nazidi kufunguka sana akili, nazidi kufunguka macho. Naamini hata watazamaji wanafunguka macho kuhusiana na imani tulizonazo, hasa hizi imani kubwa ambazo ni Ukristo na Uislamu, tukiachana na hizi zingine za jadi. Lakini kwa kuwa tumepata nafasi ya kuuliza maswali, basi mimi nina maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakinisumbua. Na hasa mengi nimekuwa nikiyapata nikiwasikiliza wahadhiri wa dini ya Kiislamu, nikiwasikiliza wahadhiri wa dini ya Kikristo. Napata maswali tofauti tofauti ambayo yananifungua macho zaidi. Na mimi natamani zaidi kujua ukweli, na nafikiri wengi sana natamani kujua ukweli. Kuna hili hapa kubwa ambalo walimu wa Kikristo wengi wamekuwa wakisema, na hasa hapa nikimwangalia Mchungaji Ndacha, mwalimu wangu kabisa Daniel Mwankemwa, wanaongeaga mambo mengi sana ambayo yanaonyesha kwamba Mtume Muhammad hakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata tukiangalia historia yake, mambo yake alikotokea yeye mpaka kuja kuwa mtume, tunaona hana mwelekeo kama wenzake waliotokea hapo nyuma. Tukiangalia kwa mfano historia ya Yesu, historia ya Yesu ipo wazi. Kitabu cha Mathayo kinasema kabisa ametokea wapi mpaka akafika pale, kwamba mpaka sisi tunakuja kusema ni mwokozi wetu. Maana yake tunajua historia ya huyu mtu, alikuwa Mwisraeli, na tunajua unabii ulikuwa unashushwa kwa Wayahudi, kwa sababu manabii wengi tangu mwanzo walikuwa na asili ya Uyahudi. Lakini tunakuja kuona mtu anakuja naibuka ghafla hapa katikati, Mtume Muhammad hajatabiriwa popote, yeye ghafla tu huyu hapa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi watu ipokeeni dini, na watu kweli wameipokea dini. Sasa sisi tutaka tujue, tujiulize maswali mengi, lakini swali la kwanza ambalo nataka nijue kwanza, Mtume Muhammad ni nani? Na mbona hana historia? Mtume gani anakuwa Mwarabu? Kwa sababu mitume wa Mungu, hakuna mtume wa Mungu ambaye tunakuja kumuona Mwarabu zaidi ya Mtume Muhammad. Tuanzie na hilo.
Asante. Swali lako ni zuri kutokana na wale walimu wa Kikristo ambao wamewapandikiza watu kwamba eti hakuna mtume aliyekuwa Mwarabu. Kwanza hoja yao hiyo ni dhaifu na hoja yao hiyo ni ya kiuongo. Na Biblia hiyo hiyo inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Na Mtume akasema ayatul munafiqu thalatha, mambo matatu yatamfanya mtu aonekane huyu ni farisayo. Kwa mujibu wa Biblia, farisayo Kiswahili anaitwa mnafiki. Ndio maana Yesu akasema ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki nyi, mnawazuia watu kwenye ufalme wa Mungu. Sasa ili wasiingie huko, ni lazima kwanza wajue ni kweli hivi hakuna mitume wa Arabu, au je ni haramu? Mungu ameshaharamisha mtume kuwa Mwarabu? Mimi nitajibu kwanza tunapomzungumzia Nabii Adam hakuwa mzungu. Wazungu wametengeneza picha feki, Nabii Adam hakuwa mzungu. Tunapomzungumzia Nabii Ibrahimu, Ibrahimu ni Mkuldi. Mkuldi anatoka Uru wa Kardayo. Uru wa Kardayo ni kabila gani? Wairaki. Wairaki ni Waarabu. Kwa hiyo unaposema haiwezekani mtume kuwa Mwarabu, sijui mitume wakiwa Waarabu haitakiwi. Mungu mwenyewe baba wa imani, baba wa imani Mwarabu. Sasa wewe ukimchukia Mwarabu kwa sababu kawa mtume, basi ujue unamchukia nani? Unamchukia Mungu na unamchukia Ibrahimu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema atakayembariki Ibrahimu na mimi nitambariki, atakayemlaani Ibrahimu na mimi nitamlaani. Kwa Ibrahimu Mwarabu, kama chuki tu kwa sababu Waarabu anakuwa mitume kabla ya huyu Muhammadi. Haya, Uarabu wa Ibrahimu kwa nini asichukiwe? Lakini kama asili yao mitume wenyewe wa Israeli, asili yao Mwarabu piu. Nenda Iraki utawakuta Waarabu. Sio yeye tu, Mwarabu wa pili mtoto wake Ishmaeli ambaye alizaa na nani? Na Hajiri. Na yule Ishmaeli aliyezaa na Hajiri, yule ni mtu mtukufu na pia mama yake ni mwanamke mtukufu, alizaa kwa mtumwa. Kama hili watakataa, Nalo, watakataa, watasema kwa sababu ni mtumwa hawezi kuwa mtukufu. Tutarudi huko huko kwa wana wa Israeli wenyewe. Kuna Yakobo. Yakobo alikuwa na wake wawili, Lea na Raheli. Alafu ni ndugu moja, baba mmoja mama mmoja. Lea alikuwa anamtumwa na Raheli alikuwa anamtumwa. Mtumwa mmoja anaitwa Zilpa, mtumwa mmoja anaitwa Bilha. Kwa hiyo mmojawapo katika wanawake wawili alipoona azai, akamtoa mtumwa wake ambaye ni Bilha, akamwambia muingilie, akazaa.
Lea ndo alikuwa zaidi.
Lea ndo alikuwa azai. Na mwingine pia baadaye akakoma kuzaa ambaye ndio Raheli, naye akamtoa mtumwa muingilie, akamuingilia akazaa. Kwa hiyo kupitia watumwa wawili, kupitia hawa waungwana wawili, ndio yanapatikana mataifa matakatifu ya wana wa Israeli. Au kuna makabila yamelaaniwa pale Israeli? Kuna makabila ya haramu pale?
Hapana.
Je, Yakobo mpaka jina lake linaitwa Israeli linatumika, ni lizinifu yule Yakobo?
Hapana.
Ni mwana wa haramu?
Hapana.
Kama watumwa wake walikuwa na thamani, na leo tunao mitume wanatokana na hao. Kwa hiyo unafiki uwekwe pembeni. Mitume wa Mungu hawatakiwi kutukanwa. Ndio maana Mungu alijua watu watakuja kutukana tukana, akasema atakaye mlaani Ibrahimu, yani akamdhoofisha kwa kitu kidogo, basi atalaaniwa kabisa. Na atakayemchukulia Ibrahimu kwamba alichofanya chochote ni sahihi, atabarikiwa kabisa. Tunaanza hapa. Kwa hiyo ina maana hapa tunakuta watoto sahihi, watoto wapendwa wa Mwenyezi Mungu. Wako wangapi hao? Wawili. Lakini kuna mmoja kwa sababu yeye alitoka utumwani kwenye mfumo wa kurithi mali, labda pesa, vyombo, nini, yeye akawa hayumo. Kwa mfano hata wewe ukawa mcha Mungu sana na mimi mcha Mungu sana, umeona, lakini mimi labda mama yangu ndio amechuma na wewe, ushanielewa, amechuma na baba, lakini wewe mama yako amekuja pale, yeye amekuja na alikuwa amesaidiwa na kasaidiwa, yeye katolewa tu kama sadaka huko kwa mfalme ambaye alikuwa anataka kuzini na Sara. Alivyokuwa anataka kuzini, Mungu akampiga tumbo la kualisha. Riwaya nyingine zinasema nguvu za kiume zikawa zimekata. Akaona sasa, mbona huyu mwanamke kila nikitaka kufanya naye, na huyu Ibrahimu aliniambia huyu ni mdogo wake tu, sio mke wake, kwa sababu Ibrahimu alikuwa anaogopa kufa, akasema huyu ni mdogo wangu huyu. Mfalme mmoja alikuwa anateka sana wanawake wazuri, akikuta mwanamke mzuri anateka. Kwa hiyo Ibrahimu akaogopa kufa. Alipofika kwenye himaya ile, yule mfalme akawa amepora yule mwanamke, lakini alipotaka kumuingilia ngoma ikawa inagoma. Ndio kwa samahani ya kumvua nguo mama Sara anapewa asante. Kwa ina maana hapa huyu mtu kakutia nini? Maisha akayakutia hapa kati. Kwa kutokana na hali hii ndio Mwenyezi Mungu akataka ili siingie fitna kuhusu kurithi sijui vikombe, vibakuli, nini nini vile, akabaki navyo nani? Ishaka.
Manake hapo tunaenda kwenye historia ya Mtume.
Tunakwenda historia kwa sababu huwa kuna baadhi ya vitu vinaanzia pale. Unajua mimi ni kidogo ni mwana saikolojia. Kwa hiyo najua yani mtu akiuliza kitu naweza nikajua mara mbili yake au mara tatu yake shida iko wapi. Kwa hiyo ndio maana mimi naanza kukuchambulia huku, na hata ukiwauliza baadhi ya watu utakuta hiki ninachokuchambulia inawezekana ikawa ni sababu baadhi ya watu. Wengine ambao watakuwa wanakwenda tu kwa sababu Muhammad Mwarabu au wamesikia, lakini wengine wanakuwa na vijisababu, lakini visababu vyao vinakuwa vya kinafiki sana. Waisraeli wote wamebarikiwa, sawa, wametoka kwa watumwa na waungwana. Kwa nini wabarikiwe? Na wakati huyu eti kulikuwa kipindi hiko hakuna sheria, yani kipindi cha Yakobo sheria hakuna, kipindi cha Ibrahimu ambao ndo mwanzo eti ndo kulikuwa na sheria. Wewe uone kwamba hii ni akili yani mtu unajifinya mpaka unawatukana mitume. Kipindi cha Yakobo sheria ilikuwa hakuna, ndio maana watumwa ilikuwa wakiingiliwa wanakuwa watukufu watoto wao. Aya, Yakobo na Ibrahimu alianza na
Alianza Ibrahim.
sasa kwa nini kule kwa Ibrahimu kulikuwa na sheria? Ni Mungu yupi alileta sheria? Alafu huku kwa Yakobo huku kuwe sheria hakuna. Kwa hiyo ni unafiki tupu wanaoongea, na yote ni kwa sababu Allah anasema khatamallahu ala qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, ndani ya nafsi zao wana maradhi ya kukufuru.
Kwa kuwa wao maradhi yao wameamua kukufuru, Mungu anawazidishia maradhi mpaka wanawatukana mitume watukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunarudi sasa, tunaendelea. Kwa hiyo Ishmaeli Mwarabu, umeelewa vizuri? Mama yake Misri Mwarabu, baba yake Muiraki, atakuwa mzungu Mchina? Mwarabu. Vipi sasa mitume wasiwe Waarabu, aliyakuwa Ibrahimu mwenyewe Mwarabu? Unawachukiaje wewe Waarabu wakati wa Israeli walikuja tu baadaye? Tena huyu Ibrahimu ndo baba wa imani. Ukisoma kwamba Mungu mmoja, baba mmoja, imani moja aliyoleta Ibrahimu ndio baba wa imani kwa Waislamu, baba wa imani kwa Wakristo. Wanaamini hivyo na wao, hata kama wamfuati Ibrahimu mwenyewe. Tunakuja sasa swali. Ibrahimu akamzaa mtoto wa pili anaitwa Ishaka. Lakini wakati huyu mwanamke ana mimba, huyu Hajiri, kuna vitu vya kibinadamu vilitokea. Hajiri akawa kama vile ana kijijeuri. Unajua mtu kisha kuwa na mimba, hata mmeo unaweza ukawa na nini, naye alilinga kwa sababu ni dogodogo yule mzee. Unajua wivu uko popote.
Hajiri ndo yule mtumwa ambaye
Ndio mtumwa ambaye alikuwa ameolewa na Ibrahimu. Tena ukisoma Mwanzo sura ya 16 aya ya 3, Ibrahimu akamuchukua Hajiri mkewe ili Hajiri awe Ibrahimu mumewe. Kwa hiyo Mungu anasema Ibrahimu Hajiri ni nani yake?
kewe.
Mke wake. Sasa makafiri waliokufuru watu wa motoni watasema hapana, yule demu wake, ili wapate kulaaniwa kama inavyosema Mwanzo 12:1, wamelaaniwa wanaomlaani Ibrahimu. Kwa hiyo laana itaenda vizuri, na kuna waliolaaniwa wengine utawaona huko kwenye komenti zako. Yule alikuwa mtumwa, wamelaaniwa vizuri. Alafu sasa wachangie vile vile na Waisraeli wamelaaniwa vile vile. Sio Waisraeli tu. Nabii Suleimani mwenyewe alikuwa na wake takriban 700 na masuria 300. Masuria ni wajakazi. Msiende kule kwenye hekalu. Hekalu la Suleimani, haleluya. Hekalu la Suleimani alikuwa na wake 700 na masuria 300, yani watumwa 300 wote wake zake. Akukatazwa kuoa wale wanawake wala wale watumwa, bali wanawake wa mataifa ambao hawamchi Mungu asiwaoe. Maana kuna mtu atakuja, wake zake walimgeuza moyo Ishmaeli, huyu nani Suleimani, si ndio wanasemaga hivyo? Baada ya kumgeuza moyo akaigeukia miungu mingine. Hoja ya Mungu hajasema kwa nini alioa wake wengi, hakuna hoja hiyo, bali asioe wake wa mataifa ambao wana miungu ya kipagani. Sio asioe wanawake wengi, ila wanawake wenye miungu ya kipagani, kwa sababu inaweza ikamgeuza nini? Moyo. Na ile atakomgeuza moyo ile unafikiri ndio hivyo Biblia tu imetengenezwa. We Suleimani nabii wa Mungu anaweza akaabudu sanamu, mtoto wa Daudi. Hekalu lile pale katengeneza nyumba takatifu. Suleimani kapigana vita nyingi sana, anaipigania Israeli. Kapigana vita nyingi sana, anaipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Eti aligeuzwa moyo akakufuru. Mungu amjui Suleimani? Maneno tu hayo wanawatukana mitume kwa sababu washazoea kuwatukana tukana, na vile Biblia ndio hivyo kama Jodevi anavyosema, kuna mambo mengi watu walikaa wakafikiria tuwaponde mitume, wakaingiza hayo mambo mengine. Kama unavyoona kwa Paulo, mimi sijui naumwa sana, sijui mimi mwenzenu nina wazimu, utasema neno la Mungu. Kwa hata kule yako kuna andiko lingine utakuta Mungu kakabwa kwenye Biblia hilo. Pigwa roba. Tena aliyempiga roba unamjua? Yakobo. Huyo huyo Yakobo huyu Israeli. Na hata hilo jina la kupatikana Israeli.
Nasema sikuachie mpaka unibariki.
Ehe, yani nasema Yakobo siku moja akenda akakutana na Mungu akamkaba sana usiku kucha. Mungu anamwambia Yakobo, bwana niachie bwana tafadhali. Yani Mungu kala roba, unakwambia ana hema.
Kwa malaika.
Andiko linasema Mungu, ukiendelea mbele, sio 32:24 au nataka tuanze kuchimba hiyo, funua 32:24
Okay, 32:24 kitabu gani hicho?
cha Mwanzo.
32:24 kitabu ni cha Mwanzo. Eti Yakobo amemkaba malaika, amemkaba Mungu.
Kamkaba Mungu. Wewe soma tu. Sababu malaika hana madaraka ya kutoa baraka. Akitoa baraka malaika inakuwa feki. Mtu umekabwa pale roba unatoa baraka. Wewe malaika anayo baraka?
Kitabu ni Mwanzo.
32:24.
Mwanzo 32 mstari wa 24.
Msikilize, yani haya yote nakusudia nini? Wana wakashfu mitume, na haya ni mipango ambayo Yesu alishatabiri. Haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, Mbinguni hamuingii. Semeni Ibrahimu mzinifu, semeni Yakobo naye mzinifu, semeni Suleimani alikufuru, aliabudu Mungu mwingine, Lutu sijui aliwaingilia wanawe kawajaza mimba. Kama mtaenda kwa ujinga huo motoni. Hivi vitu unachomekea tu kuwatukana mitume ili walete uhalali wa mambo yao. Ndio maana wakakaa Nisea mwaka 321 wakaamua kutunga mambo mengi, wakaingiza vitu vingi sana katika Biblia wale Wagiriki wale na mabishop 10. Naomba soma.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja wakashindana mweleka hata alfajiri.
Naye alipoona kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Subiri. Huyo mtu baada ya kuwa anashindana mweleka na Yakobo, yani nguvu za huyo mtu ndogo. Haya tungefanya ni malaika sasa, kama inavyodhaniwa labda na baadhi ya watu. Malaika anaweza akakabwa na mtu. Malaika mmoja anaweza kuichukua dunia akaipeleka juu na akaifunika. Malaika si walienda kwa Lutu? Walikuwa malaika wangapi?
Wawili.
Wawili. Walinyanyua dunia wakaipeleka juu, alafu wakaifunika wapi? Chini. Malaika hawa, dunia ina watu wangapi? Hasa anamshinda Yakobo, eti malaika mpaka anafika hatua malaika anatoa bonge la bomba ngumi, kingumi chenyewe chepesi kikampachua kwenye wazee hawa na kwenye paja. Yakobo akateguka kidogo.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Ngoja, anaona noma. Yani huyo sasa sio malaika, kwa mujibu wa hilo andiko utakuta tu mbele, huyo ni Mungu. Mungu akaona da, Yakobo ananikaba namna hii jamani, Mungu bwana Yakobo bwana, mimi Mungu bwana niache bwana niondoke, kuna pambazuka. Maana watu wanaweza wakamkuta Mungu kakabwa, sasa itakuwa noma mtaani. Endelea.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Anayetoaga baraka ni malaika, wewe unavyozani,
Hapana, baraka zinatolewa na Mungu.
na Mungu. Sasa Yakobo ni mwenda wazimu, eti anamkaba Mungu wake. Yani Mungu ndo anakabwa, Yakobo kang'ang'ania Mungu, hapa lazima unibariki leo, mimi sikuachi. Au alijua ni jambazi sugu? Alijua ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Yakobo huyu ana akili mbovu, yani inadhaniwa eti mpaka anamkaba Mungu, mpaka anamwambia sikuachi hadi unibariki. Wewe unaweza kumkaba Mungu wako? Baba yako tu mzazi unaweza kumkaba? Baba, mimi sikuachi leo mpaka unipe hela. Piga roba kweli kweli. Alafu anakutia ngumi ya uvunguni huku, unamwambia hapa wewe hata upiga ua, mimi hapa leo tunakufa hapa pamoja. Baba yako mzazi uko silazi.
Unapata ladha.
Yakobo huyu ndo Israeli, ndo mtukufu. Endelea.
Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, naitwa Yakobo.
Aya, Mungu naye amjui jina, yani Mungu amjui kiumbe wake jina. Ndo andiko la Mungu hilo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mungu amjui Yakobo, amemsahau baada ya kukabwa roba, anamuuliza jina lako nani? Akamwambia jina langu naitwa Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umemshinda.
Ehe, sasa kwa sababu wewe kuanzia leo jina lako hutoitwa tena Yakobo, ila utaitwa nani?
Israeli.
Israeli. Yani kwa maana wewe ndio inakuingia akilini, wana wa Israeli, kabila tukufu, haleluya. Israeli ilipatikanaje? Israeli ilipatikana Yakobo alimkaba Mungu. Mungu akawa amjui kama Yakobo. Alivyomwambia mimi Yakobo, akamwambia basi nishakubariki bwana, kuanzia leo naitwa Israeli, kwa sababu umeshindana na Mungu na wewe umempiga Mungu, umembonda kweli kweli. Wewe andiko hili ukilichukua ndo unaenda kwa Mungu mbinguni. Mungu, ngoja nikusomee. Siku moja Yakobo alikufumua mangumi na mimi leo nikupige. Mungu atakubali?
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako nani?
Ehe, endelea.
Akasema, kwa nini waniuliza jina langu?
Aya, Yakobo anamkaba mtu, anataka ambariki, lakini mtu mwenyewe hata amjui. Yaani wewe kwa mfano unamkuta mtu barabarani unamwambia bwana tafadhali nibariki. Sio ujambazi huo? Baraka gani alikuwa anaitaka hapo?
Akambariki. Lakini
Ndio ndo alikuwa anataka baraka gani? Yaani wewe mtu umjui, kwa mfano usiku unakutana naye barabarani, umjui na yeye akujui, unamwambia mimi nataka unibariki leo. Unaweza ukafanya? Alikuwa jambazi Yakobo, kabakaba.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki. Yakobo akapaita mahali pale Penieli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Kwa nini? Kwa hiyo ameonana na Mungu.
Uso kwa uso.
Yakobo kamkaba nani hapo?
Kamkaba Mungu.
Mungu alivyokabwa na yeye akapiga nini? Piga ngumi yake hiyo moja.
Paja.
Akagonga ile. Mambo yakateguka kule. Alafu Mungu akamwambia bwana, basi wewe jina lako kuanzia leo Israeli. Ndio leo unawakuta wana wa Israeli. Oye! Yesu kaitwa mwana wa Israeli, kumbe Yakobo alikaba huko, kafanya ujambazi huko juu huko.
Haya sio mafundisho. Ndio maana ukaambiwa Jodevi akakwambia nabii wa Kristo kwamba Biblia kuna vitu wametengeneza. Yesu akasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, mbinguni hamuendi. Sasa ubirini Mungu alikabwa na Yakobo, sijui Mungu alipigwa roba, Mungu akampiga na yeye ngumi, Mungu akambariki Yakobo baada ya kupigana. Utakuwa umefeli. Kuna maandiko lazima mwenyewe utumie brain tu. Kuna
Haya, sawa, tuendelee sasa hapa kwa sababu tunafuata historia ya Mtume Muhammad, tuone yeye alitoka wapi mpaka akaja akawa mtume wa Mungu, tuone anafaa kuwa mtume wetu.
tunarudi sasa. Aya, kwanza yani hao watu wanaosema Waisraeli, kwanza jina la Israeli wameona linavyopatikana. Yani nakusudia nini? Ibrahimu ni kabila gani? Mwarabu. Mtoto wake aliyemzaa anaitwa Ishaka, ndio mtoto wa pili. Anakuwa kabila gani?
Mwarabu vile vile.
Yakobo na yeye anakuwa kabila gani?
Mwarabu vile vile.
Mtoto wa Yakobo anakuwa kabila gani?
Maana naye atakuwa Mwarabu.
Kwa hiyo wale watoto wote wa Yakobo ni kabila gani wale?
Maana ni Waarabu.
Waarabu. Na Yesu anakuwa kabila gani?
Atakuwa Mwarabu naye maana.
Kwa jina la ngoja basi, jina la Israeli maana yake lile jina ni jina ambalo kakabwa Mungu, ni jina tu ambalo sio asili yao, ni kitu nickname tu iliyokuja.
Lakini kwa nini wanaitwa Wayahudi?
Kwa mfano wewe wanakuita labda Mr. Mapanki. Umeona? Kwani mtu akuita Mr. Mapanki kwani ndio jina lako? Au kuna mtu mmoja anajiita Mr. Manguruwe, yani jina la wanyama kachukua, naitwa Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe. Wakati Yesu kaua nguruwe 2000. Yesu katosa baharini nguruwe 2000 kaua. Sasa yeye anajiita Mr. Minguruwe. Umeona? Kwa hiyo lile ni nickname, lakini analo jina lake. Sio, umeelewa vizuri eh? Kwa mfano mtu mwingine anaweza akapewa jina. Kwa mfano kuna mmoja katika wadhamini wa hivi vilabu anaitwa GSM. Kuna mtu duniani anaitwa GSM. Jina lake saa nyingine linaitwa sijui nani, Gharibu Saidi Muhammad, lakini katumia GSM.
Anaitwa Gharib Said.
Sasa uwezi ukasema sisi wa GSM. Kwa hiyo Yakobo jina hilo kalipata kwa kukaba, lakini kiasili anakuwa kabila gani Yakobo?
Atakuwa Mwarabu.
Mwarabu. Sasa unaposema utume wamepata Waarabu, huyu Yakobo mwenyewe ni Mwarabu. Kile kijina tukaja kukipata huko polini kimchongo mchongo, Mwarabu Yakobo mwenyewe. Kwa sasa nashangaa unavyowakataa Waarabu wakati wewe yani unasema sawa sawa unaruka mkojo unaenda kukanyaga kinyesi cha kualisha, au unaruka matapishi unaenda kukanyaga makojo. Yaani sasa sijui wanaelewa watu, sijui tatizo liko wapi. Kwa hiyo mitume wote ni Waarabu na wote walitokea Middle East. Yaani Middle East ni pale Mashariki ya Kati. Israeli, muangalie Muisraeli leo, muangalie na Mpalestina. Ndio maana Wapalestina ambao mara nyingine wana kawaida ya kufanya vile vitu sijui vya nini, mtu anavaa bomu sijui mara anaenda kulipuka, ile yote wanajua kama ni kosa, lakini kwa sababu wanapigwa sana, wananyanyaswa sana, wanadhulumiwa sana, wakati wao ni nani? Wenzao, damu hiyo moja, lakini nguvu hawana. Kwa hiyo anaona bali bora nife mimi wabaki wengi, japokuwa kile sio kitu ambacho akipo wala sio kitu kizuri katika dini, na sasa hivi wameacha kwa sababu haiwezekani wewe ufe, nafsi si ya binadamu, ya Mwenyezi Mungu. Umeona eh? Ehe. Kwa hiyo ina maana wote ni kitu hiki. Ndio maana nakusudia nini sasa kusema hivyo? Mpalestina akikaa na Muisraeli wanakaa pamoja, si ndio? Wanachojua huyu Mpalestina utasikia bomu tu twi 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 pwa. Mnaenda ahela, mwenyewe anaenda ahela na nyinyi mnaenda wapi? Ahela. Ndio walikuwa wanajua huyu nani? Huyu Mpalestina. Lakini mwanzoni kwa nini hawakujua? Haya, nenda wewe Mswahili sasa. Kwa mfano Waswahili wanatafutwa na Waisraeli, nenda wewe kakae pale, utakaa? Kwa nini? Si unajulikana? Aende mzungu Mjerumani au Mwingereza atakaa? Kwa nini sasa Wapalestina ni Waarabu na wao Waisraeli alafu wanafanana? Kwa hiyo unakuta kwamba jamii yao ni hiyo moja, wote Middle East, wote ni Wairaki. Sisi sote ni Waarabu tupu. Jina Israeli ni jina la mchongo mchongo tu hapa kati, limetumika namna hiyo kwa mujibu wa Biblia. Sasa kwa hiyo wamezaliwa, madamu wamechukua nickname wakakataa asili yao. Twende na hiyo hiyo asili yao wanayoitaka.
Lakini wao wanaitwa Wayahudi.
Uyahudi hayo ni makabila, yani ambao ni watoto wa Yuda maana yake. Umeona eh? Ehe, kuna asili na kuna vijikabila vilivyozuka. Kwa mfano sisi wa Afrika, si ndio? Wale Waarabu. Hiyo ni nickname, yani ukubwa wao, utaifa wao. Lakini kuna vikabila vidogo vidogo wa Afrika, kuna wa Makonde, kuna wa Sambaa, kuna Wadigo, kuna Wandonde, kuna Wayao. Hivi ni vikabila vidogo vidogo. Lakini asili yetu tunaitwa wa Afrika.
Wale kule ndio kuna Wayahudi, si kuna Wasendeu, sijui kuna Waburushi, sijui kuna vidini, lakini asili yao Waarabu. Unamtoaje hapa Yakobo kwenye Uarabu? Haya, tufanye Yakobo sio Mwarabu, basi sio mtoto wa Ibrahimu, basi sio mtoto wa Isaka. Wanamsingizia singizia, wanamsingizia, si sio Mwarabu. Yakobo nani, Isaka alikuwa Mwarabu, Ibrahimu Mwarabu. Kwa hiyo hapa tuna mashaka, huyu itakuwa mtoto tu ana jambo lake lingine, baba yake mwingine, ili asiwe Mwarabu.
Haya, sawa. Tuna
Tunaendelea sasa na mada yetu. Tukiendelea mbele sasa, tunarudi Yakobo. Baada ya kutoka kwa Isaka, Yakobo alipozaliwa akawa ameoa wale wanawake wawili na walifanya watumwa wawili, akawa na wanawake wanne. Wanawake wanne wakazaa watoto, ndio yakazaliwa mataifa 12, na majina hayo makabila ndio kama haya, lakini mzaaji ni huyu mmoja. Ukisoma hebu 7 mstari wa 4 kwanza, Ufunuo wa Yohana
Ufunuo 7, Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa
4. Lakini unanielewa vizuri hapo simulizi?
nakuelewa. Ufunuo 7 mstari wa 24. Okay, Ufunuo 7 mstari wa 24, mbona sioni?
Ufunuo wa Yohana 7:4.
Ufunuo wa Yohana 7:4 anasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila la Waisraeli watu 100,144.
Ngoja. Hapo tunataka tuone tu kabila. Kwa hiyo wana wa Israeli, ambaye Mwisraeli mwenyewe huyu ni nickname, lakini ni Mwarabu. Ushanielewa? Aya, watoto wake aliowazaa ndo wao, wasikilize.
Kabila la Yuda hao walikuwa 12,000.
Yuda. Achana na idadi, wewe taja makabila tu.
Yuda, Asheri, Gadi,
Naftali.
Simeoni, Zabloni, okay, wakilia sauti kwa kusema kwa okay.
Biblia hiyo.
Rubeni,
Rubeni,
Naftali, Manase,
Naftali, Manase,
Simeoni, Lawi, Isakari,
Simeoni, Lawi, Isakari. Yameisha.
Zabloni, Yusufu, Benjamini.
Yusufu, Benjamini. Huyo Benjamini ndio hao ni watoto wa nani?
Hao walitiwa muhuri.
Wa Yakobo. Sawa? Wazungu wa China,
Lazima tutakuwa Waarabu.
Waarabu. Kwa hiyo ina maana hoja ya mitume kuwa Waarabu kwanza inakufa hapo. Yaani haina hata mantiki, haina maana yoyote. Ushanielewa? Kwa sababu wao wenyewe Waarabu sawa sawa. Yani kuna vitu viwili ambavyo simu za tachi mbili, alafu unasema mimi simu ya tachi sipendi, alafu umekamata simu ya tachi hivi. Wakati zote ni tachi, alafu zote mtengenezaji Mchina mmoja. Ni kutokuelewa tu kitu. Sasa basi tunarudi, je, ikiwa wana wa Israeli walikuwa mitume kama hivi, Yakobo akawazaa wale watoto wake wakawa mitume, wale mitume katika vile wakaendelea kuwa na vizazi. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume katika hadithi, katika Bani Israil, mtume anatuambia Mwenyezi Mungu alileta mitume wengi. Sawa? Sisi kwenye Qur'ani tunaita Bani Israil, yani Ibni Ismail, watoto wa Bani Israil, watoto wa Israeli, sio wa kabila la Israeli, watoto wa Israeli. Hata ukisoma hiyo Biblia yako haisemi wa kabila la Israeli. Kabila yao Yuda, Naftali, Gadi, hawajasema kabila lao wa Israeli hao. Wana wa, kuna kabila la Waisraeli hapo? Kwa hiyo unaposema kabila la Waisraeli hakuna, wote Waarabu. Sasa basi wale watoto ndo wakaleta mitume, wakaja mitume. Hao mitume je, walimtabiri Mtume Muhammadi? Tunakuja sasa tuwakute wote ni Waarabu watupu. Je, walimtabiri mtume? Swali, wewe hujawahi kusikia hoja wanasema Wakristo kwamba Muhammad hajasoma?
Ndio tunajua.
Wanasema Muhammad hajasoma, hatuwezi kumfata mtume ambaye hajasoma. Haleluya! Ni kweli Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema alladhina yattabi'una ar-rasul, ambao wanamfuata mtume nabiyil ummi. Nabii ummi maana yake nabii ambaye hajaenda shule kusoma. Na sio kwamba alitaka kutoenda shule, sio kwamba alitaka. Pia lazima waelewe kuna vitu vingine lazima wawe na huruma. Mtume Muhammad yuko tumboni, mimba ina miezi 4, baba yake mzazi anakufa bila.
Mtume Muhammad anazaliwa ana miaka kama 6, anakufa mama yake mzazi. Hivi mtu kama huyu anataka asiende shule? Hivi wewe una mtoto wako umekufa tumbo wakati ana miezi 4, mama yake anakufa, nani anampeleka shule? Ana miaka 8, ana miaka kama 9, miaka 12, bado yuko mdogo. Adhana tutaifanya mada yetu fupi, baadaye tutaenda kuswali, kwa tutafanya fupi maswali mafupi. Sawa. Kwa hiyo baba yake, au tusubiri ipite. Naam, kwa kuwa tulipisha adhana kidogo, walilahi alhamdu, tunaendelea. Ndugu yangu, katika sehemu ambayo tulioishia kipande chetu, unakumbuka tuliishia sehemu gani? Tuliishia sehemu inayohusiana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajasoma. Nikakwambia kwamba Mtume alikuwa yatima. Baba kafa yuko tumboni na miezi 4. Mama kafa akiwa na miaka 6. Akalelewa tu na babu. Babu kafa na miaka 12, anaenda kwenye kaburi la babu yake, machozi yanamtiririka, analia sana. Watu waliozunguka pale walilazimika walie kwa sababu yeye nini? Yatima.
Labda kabla hatujaenda mbali sana, natamani ungewakumbusha tu watazamaji hapo wajue kabisa hii uzao wake yeye kwa asili yake anatokana na babu yupi kati ya wale ambao walikuwa unawataja mwanzo wale akina Ishmaeli na kina nani?
Asante sana. Ngoja nimalizie hapa kidogo alafu tuendelee. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa yatima, ule uyatima wake sawa ulimfanya akose mtu wa kwenda kumsomesha shule. Lakini pamoja na kusoma, hivi mambo ya Mungu, kitabu cha Mungu kinahusiana na masomo? Hivi kwa mfano haya tufanye sasa, wewe umesoma una degree, mimi nimesoma na masters, mwingine kasoma ana nini, ana PhD. Haya tumeshasoma wote, ndio tunakuwa tunapata kitabu cha Mungu. Yani Mungu anasema hivi, mtume anataka hivi, kitu fulani kinafanywa hivi, inafanana? Masomo ya shule hayaendani kabisa, tena hayafanani. Kwani Musa hakuna watu waliosoma zaidi ya yeye, akina Firauni? Lakini kwenye pati hiyo anayo Musa. Tena Musa hata ulimi wake ulikuwa mzito kwenye kuongea, ana kithee kabisa, mpaka anamtumia Haruni ili amsaidie kusema. Umeona? Kwa hiyo utume unabaki kuwa ni utume, analeta Mungu, haihusiani na kusoma. Swali linakuja, je, kabla ya swali lako la pili ulilouliza, je, kwa mujibu wa kitabu cha Biblia kinamjua mtume atakayekuja duniani? Mtume huyu hajawahi kusoma shule yoyote, lakini Mungu atamkirimu kumpa kitabu na unabii. Tunaanza kitabu cha Isaya 28 mstari wa 8.
Isaya 28 mstari wa
8.
okay. Kitabu kinasema hivi, Isaya
Tunataka tuone Mtume Muhammad akusoma. Muhammad akusoma, hafai kuwa mtume. Haleluya.
28
Aya, tuulize Biblia. We Biblia tuambie.
mstari wa ngapi?
28:8 Isaya, Biblia tuambie mtume ametabiriwa, mtume ambaye hajasoma. Tunataka tuone.
Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali pasafi palipo pasafi.
Tulia. Tulia. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu. It meaning that katika nchi ya pale Maka kulikuwa mauchafu matupu. Watu wanaabudu masanamu. Wana sanamu lao kubwa ndio wakawa wanaliita Akbar, maana yake wanaliita kubwa, wameliweka pale masanamu ya Lata, Uza, Manata. Walikuwa wanaabudu tende. Watu wale pia walikuwa wanacheza kamari sana. Wakimwona mwanamke ana mimba wanasema yule itakuwa mimba ya mwanaume, mimba ya mwanamke, wanapasua, wanaangalia mimba hii ni mimba ya mtoto gani. Mmoja atakayeshinda aliyetabiri vizuri atapata hela. Lakini pia walikuwa wanawaua watoto wa kike, wanawafukia, wanasema watoto wa kike hawana thamani, hali ya kuwa mama zao ni wanawake. Sasa meza zote zimejaa matapishi, nchi yote imechafuka, maasi yanaendelea. Muhammad huyu ambaye hajasoma shule wala hajafanya nini, Mungu anatabiri kwenye Biblia. Sasa meza zimejaa matapishi. Ehe,
Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini?
ngoja Mungu anauliza, hivi nyinyi munadhani mtu akuja kutetea haya, nani atamfundisha maarifa? Ni wale ambao walioachishwa maziwa ya mama zao. Maana yake mwalimu wa shule ananyonya, anyonyi? Ananyonya, si ndio? Je, atafundishwa na walimu wa shule ambao walinyonya kwa matiti ya mama zao ndio watamfundisha maarifa? Yani maarifa maana yake ni ujuzi wa kitu fulani au elimu ya kile kitu. Endelea.
Kwa maana ni amri juu ya amri
Leta. Kwa maana ni amri juu ya amri, huyo mtu atapewa amri juu ya amri. Lakini swali lilikuja, hatofundishwa na walionyonya, na atakachopewa yeye sio hayo mafundisho ya walionyonya, atapewa amri juu ya amri. Amri inatoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu, na inarudiwa tena amri juu ya amri,
Sisitizo linakuja, huyo mtu ambaye hajafundishwa na watu walionyonya kwa mama zao atapewa amri juu ya amri. Endelea.
kanuni juu ya kanuni,
Lakini pia atakachopewa yeye, kanuni juu ya kanuni, watoe walionyonya kwa mama zao, hawahusiki hapo katika mafundisho hayo, yeye anapewa tu kanuni. Endelea.
inarudiwa tena kanuni juu ya kanuni,
Kwa msisitizo atapewa tena kanuni juu ya kanuni juu ya watu ambao meza zao zimejaa matapishi, yeye atapewa kanuni. Endelea.
huku kidogo na huku kidogo.
Huku kidogo na huku kidogo. Historia ya Uislamu ukiuliza, Mtume alianza kukaa Maka, akapewa Qur'ani pale Maka, akapewa baadhi ya aya zilikuwa zinateremsha kidogo kidogo. Yaani, na ilikuwa kama ifuatavyo, sio kama watu wanavyodai kwamba Muhammad alikuwa anasomewa visa vya kale, sio alikuwa anafanyaje. Wanaweza wakaja watu hapa, wale watu wanakuja wana shari yao. Sawa, Mtume anakaa kimya, baada ya muda inateremka ile aya, anasoma. Anachosoma ndicho wao nafsini mwao kilichokuwa au walichojia kuja kutaka kufanya. Mungu anawajibu. Umeona? Kwa hiyo huku kidogo, maana yake Maka alipewa kidogo, na huku kidogo Mtume alihama Maka, aliwakimbia Makureishi walipotaka kumuua. Alihamia wapi? Madina. Na hiyo makule Madina kidogo akapewa tena ufunuo. Kwa hiyo Maka kidogo kapewa ufunuo, lakini na Madina kapewa kidogo, huku kidogo na huku kidogo. Swali linakuja, hicho alichopewa amri juu ya amri ni nani? Tunataka ufafanuzi. Mungu, Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ndani ya kitabu cha Biblia katika Isaya sura ya 29 aya nambari 12, tufafanulie huyu mtu ni wa aina gani ambaye atapewa hizo kanuni. Tunataka tujue. Watu wanasema Muhammad hajasoma, hafai kuwa mtume. Biblia tuambie 29:12 Ufunuo wa Yohana.
Kisha kitabu hichi apewa mtu asiye na maarifa
Ngoja. Tumesema mtu asiye na maarifa yani ni mtu ambaye hajui,
kusoma au ana ujuzi
hana ujuzi wowote. Tunakuta Musa alikuwa anajua kusoma. Yesu alikuwa anajua kusoma.
kusoma,
Na baba yake wa Yusufu alikuwa mcha Mungu, anamlea vizuri, mama yake Mariamu anamlea vizuri. Lakini kuna mtu atapewa kitabu lakini hajui chochote katika kusoma. Endelea.
akaambiwa kisome hicho tafadhali.
Nakupa kidogo historia. Wakati anaambiwa kitabu kisome, tafadhali nataka nikurudishe kwenye historia. Mtume Muhammad alikuwa anachukia wanayoyafanya Waarabu. Alikwenda mapangoni, akakaa mapangoni, akawa analia mchana na usiku, anaomba, hajui atawaambia maneno gani ili waache ukafiri wao wanaofanya. Na yeye alikuwa akai nao katika ibada zao, kuabudu nao pamoja. Alikuwa apendezwi na vile vitu vyao. Malaika alipokuja akamwambia iqra iqra, akasema ma ana biqar, soma soma, akasema mimi sijui kusoma. Mwenyezi Mungu akamwamrisha malaika, akambana mbavu, akapewa aya za Mungu. Sasa tunakuta kwenye Biblia mtu ambaye hajui kusoma na tunakuta hajafundishwa na watu walionyonya kwa mama zao, anapewa kitabu cha Mungu, anaambiwa soma. Je, Biblia inasemaje? Alisema najua au alisema hajui? Twende.
Akasema sina maarifa mimi
Huyo mtu anasema mimi sijui kufanya nini?
kusoma.
Kwa hiyo ina maana anapewa kitabu soma, hajui, akasema sina.
Kusoma
Hiyo inasema ni Biblia au anasema Waraqa bin Naufal?
hapana. Biblia kitabu cha Isaya.
Anayesema Bi Hadija hapo. Sasa Isaya anatabiri mtu huyo atapewa kitabu cha Mungu, lakini atasema mimi sijawahi kusoma darasa wala chuo chochote, mimi sijui jamani. Wakati huo huo Wakristo wanasema Muhammad kafundishwa na nani? Na Waraqa, kwa sababu hajui kusoma, kafundishwa na mapadiri.
Biblia hii wanaibeba kanisani, inasema ataambiwa soma, atasema mimi sijui kusoma. Endelea na hilo andiko.
Andiko linasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na hicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Kwa hiyo lengo la kuja huyu mtu, kwa sababu wale watu meza zao zenye matapishi, mafundisho yao ni ya nani? Ya wanadamu. Kwa hiyo ina maana huyu mtu kumbe anaambiwa asome chuo ili watu wamjue nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Aya, ukirudi kwenye Qur'ani sasa 7:157 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ngoja nikufunulie hapa, utaisoma hapa we mwenyewe. Ehe, utaisoma hapa wewe mwenyewe. Qur'ani sura ya 7 aya nambari 157, ili uone kwamba kile ambacho Wakristo wao wanachotukana lakini hawajui wanayemtukana ni Mwarabu kama walivyokuwa akina Yakobo wa Arabu, ni Mwarabu kama vile walivyokuwa akina Yusufu wa Arabu, lakini wao hawajui Israeli ni nickname. Na huyu mtu amechaguliwa kweli na Mwenyezi Mungu. Tumekuta kwenye Biblia anaambiwaje? Sasa mimi nataka hiyo Biblia usifunike hiyo. Utasoma huku, utasoma na huku ili watu wapate kusikia vizuri. Maana kuna baadhi ya watu ni wagumu katika kuelewa na wanadhani mtume kutosoma ni fimbo kubwa sana ya kumkashfu. Naam, 7:157 hii hapa. Isome hiyo hapo. 7:157.
Na utuandikie mema katika dunia hii,
Hiyo 7:157 hii hapa. Hii hapa.
ambao kwamba wanamfuata huyo mtume nabii
Ambao wanamfuata huyo mtume nabii.
asiyesoma wala kuandika,
Nabii ambaye asiyesoma wala kuandika. Endelea.
wanayemkuta kaandikwa kwao katika Torati na Injili,
Lakini hao hao wanamuona huko kwenye vitabu vyao, ameandikwa kwenye Taurati wanayoibeba wao, wamemkuta kwenye Injili yao. Endelea.
anayewaamrisha mema na anawakanya maovu.
Anawaamrisha mema na anawakanya.
Maovu.
Aya, soma hiyo 29:12 Isaya tuone inasemaje.
29:12 Isaya anasema, kisha kitabu hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa.
Subiri. Kisha kitabu apewa mtu ambaye hajui kusoma, si ndio? Anaambiwa soma na anasema mimi sijawahi kusoma hata siku moja. Ehe.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na hicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Ehe. Takbir. Kwa hiyo unakuta huku mtume anawafundisha mema badala ya yale nini? Maovu yao. Kwa hiyo unakuta kwamba hapa ili fundisho walirudi kwa Yesu wala alirudi kwa Daudi. Wale wote walisoma, baba zao walikuweko hai. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwa mtume hajasoma, hoja inakufa hapo. Si umeelewa vizuri?
Sawa.